Blaza, una shida gani sasa hivi?
Ndio wangu nafikiri kama shida yangu unaifahamu, na ukiuliza kuhusu shida yangu unaona kama unazidi kama kunitania tania. Unaifahamu fika?
Blaza, shida yako naifahamu vizuri, lakini sasa unakokwenda unaenda kupoteza kila kitu, kwa sababu sasa hivi umekuwa kila mtu ukimkaribia. Shemeji kaniletea malalamiko, unamtesa na kumsumbua kisa mtoto. Blaza, mtoto ni mipango kutoka kwa Mwenyezi Mungu, usimkufuru Mungu.
Kwa hiyo ina maana sasa hivi mke wangu ana muda na nafasi ya kuja kukuambia ujinga na upuuzi wa uongo uongo, na wewe huo upuuzi wa uongo uongo unakuja kunifuata na mimi na kuniambia hivyo hivyo.
Blaza, huo sio ni uongo. Hapa tunachozungumzia ni uhalisia.
Usiniambie sio uongo. Mi masuala ya ndani ya familia yangu ya ndani, nafikiri unajua ya nje nje tu, lakini swala ya ndani. Na ndio maana uliponiambia ujinga wako mimi kwenda kutembea na mke wako nilikukatalia na nikakuona kwamba ni mwanaume, nimepata ndugu wa laana. Lakini sasa hivi naona unaanza kuongea sijui na mke wangu si nini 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 nini. Mdogo wangu, tafadhali tuzidi kuwa ndugu, tusiingiliane huko.
Blaza, wewe si mtu mkubwa na unaheshimika pale mtaani.
Mimi naomba ya mke wangu naomba uniachie mimi, si unanielewa? Maswala ya mke wangu naomba uniachie mimi, tafadhali achana na mimi.
Blaza, sikiliza nikwambie, wewe ni mkubwa kwangu, mimi ni mdogo, lakini mpaka nimekuja kwako hapa kukuelekeza hicho kitu, jua basi mimi nimeshaona mengi yanafanyika huko mtaani na yanafanyika. Kwa hiyo ndio maana nimekufuata na nimekuja kukwambia. Sasa unaponiambia mimi niachane na wewe, siwezi nikakuacha ukapotea. Mimi na wewe ndugu, baba mmoja mama mmoja. Sasa inakuwaje nikuachaje wewe unapotea?
Sawa, wewe unataka nini?
Mimi ninachotaka, rudi kwenye utulivu wako kama zamani. Tulia, kaa na mke wako, uyajenge, mjue mnafanyaje kuhusu kutatua hilo tatizo.
Jamani, nijenge nini wakati mimi nahitaji mtoto na uwezekano wa kupata mtoto naona haupo? Ninajenga kitu gani mimi na yeye?
Mmeenda kupima?
Ah, hilo ndio swala ambalo sitaki kulisikia. Sawa, hilo swala kusala kwa sitaki kulisikia. Hata kama ndio hicho ulichokuwa umekifuata hapa, mimi naomba uondoke.
Sasa blaza, kingine nitaondoka hapa, ni kwako, nitaondoka, ila nisikilize, nakwambia kitu hichi kimoja.
Naomba uondoke.
Kama mmeshindwa kwenda kupima, basi nendeni mkafanyiwe maombi, na uwe unaomba blaza. Mimi naondoka.
Hivi wewe toka lini ukaanza kujua maana ya maombi? Toka lini wewe ukaanza kumjua Mungu wewe? Mbona unastaajabisha dunia wewe? Eh? Lini wewe ukaanza kumjua Mungu?
Blaza, kuna msemo mmoja, kuna msemo mmoja anasema Mungu na ungwana, shetani na wauni.
Kweli mchawi, mchawi ni ndugu yako.
Kumbuka huo msemo. Mimi naondoka.
Anasema mmoja, unasema Mungu naungana, shetani na wahuni. Mimi muuni. Mimi muuni, nimekubali kuwa muuni. Usilete misemo yako ya ajabu ajabu. Mimi nakijua Kiswahili bwana, acha kunitukana. Shida wewe.